Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala rasulillah. Ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji na wafuatiliaji kiujumla wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu na vipindi vyetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia nyakati bora za tendo la ndoa. Ni nyakati zipi bora kwa ajili ya tendo la ndoa na zenye manufaa zaidi? Anasema mwanawachuoni anaitwa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake alichokiita At-Tibbu Nabawi, kitabu At-Tibbu Nabawi, anasema wa anfa'u awqatihi, na nyakati bora za tendo la ndoa, ma kana ba'da hidami al-ghidha'i fil ma'idda. Anasema nyakati bora za tendo la ndoa ni baada ya kumeng'enywa chakula tumboni, baada ya kumeng'enywa chakula tumboni. Wa fi zamanin mu'tadilin, na muda wa wastani. Wa fi zamani mu'tadil, na muda wa wastani. Anasema la ala ju'in, anasema haipendezi kufanya tendo la ndoa wakati una njaa. La ala ju'in, hapana, usifanye tendo la ndoa wakati una njaa. Kwa nini? Anasema fa innahu yudha'afu alhara algharizi, kwa sababu kufanya hivyo yudha'afu, kunadhoofisha kinga ya mwili, kunadhoofisha kinga ya mwili. Yani ukiwa na tabia ya kufanya tendo la ndoa wakati una njaa, basi kinga za mwili wako zitakuwa dhaifu. Wala ala shibain, wala wakati umeshiba. Anasema wakati umeshiba pia si wakati mzuri wa kufanya tendo la ndoa. Kwa nini? Anasema fa innahu yujibu amradan, kwa sababu kufanya tendo la ndoa wakati umeshiba kunasababisha maradhi, kunasababisha maradhi, tena amradhan sadadija, maradhi ya kuziba kwa viungo fulani mwilini. Yani ukiwa na tabia ya kufanya tendo la ndoa wakati umeshiba, basi kuna viungo fulani katika mwili wako vitaziba. Kwa hivyo usifanye tendo la ndoa wakati una njaa, wala usifanye tendo la ndoa wakati umeshiba. Ndio maana hapo nyuma akasema wa fi zamani mu'tadilin, unatakiwa ufanye tendo la ndoa muda wa wastani, yani wakati hauna njaa wala haujashiba. Anasema wala ala taabin, wala usifanye tendo la ndoa wakati umechoka, wakati mchovu. Wala ala taab, sio umechoka alafu tena unaenda kufanya tendo la ndoa na mke wako, au kama ni mwanamke unaenda kufanya tendo la ndoa na mume wako. Msifanye tendo la ndoa wakati mmechoka. Wala ithra hammam, wala ithra hammam, wala kuogelea maji moto. Yani umetoka kuoga maji moto alafu ukaenda kufanya tendo la ndoa na mke wako. Anasema shekhe, kufanya hivyo sio jambo zuri. Wala istifragh, wala baada ya kutapika, sio kwa sababu ukitoka kutapika maana yake mwili utakuwa haupo sawasawa. Sasa usiende kufanya tendo la ndoa baada ya kutapika. Anasema shekhe, wala mfial nafsaniyi, wala msukumo wa kisaikolojia. Usiende kufanya tendo la ndoa kwa msukumo wakati una msukumo wa kisaikolojia, kalghami, kama ghadhabu. Kwa mfano una ghadhabu, una hasira, umekasirika, ukaenda kufanya tendo la ndoa.
Anasema kufanya hivyo sio vizuri. Walhammi, wala wasiwasi, yani usiende kufanya tendo la ndoa wakati una wasiwasi, una hofu, una mashaka. Walhuzni, wala wakati una huzuni, usiende kufanya tendo la ndoa ama usifanye tendo la ndoa na mke wako wakati una huzuni. Wa shiddati lfarahi, na furaha kubwa. Usifanye tendo la ndoa na mke wako au mwanamke usifanye tendo la ndoa na mume wako wakati una furaha kubwa, bali wakati wa kufanya tendo la ndoa na mke wako, wakati ambao ni wenye manufaa zaidi, fi zamani mu'tadil, ufanye tendo la ndoa katika wakati wa wastani, yani upo katika wakati wa wastani. Anasema wa ajwadu awqatihi, na wakati bora zaidi wa tendo la ndoa ni usiku. Ni usiku ndio wakati bora wa tendo la ndoa. Idha swadafa nhidhama taami, baada yani ikitokea kumeng'enywa chakula, yani chakula kimeshameng'enyeka, uko vizuri usiku, fanya tendo la ndoa. Thumma yaghtasilu au yatawadhau wa yanamu aqibahu, kisha uoge au utawadhe kisha ulale baada ya tendo la ndoa. Yani sio jambo zuri baada ya tendo la ndoa tu ukaenda kulala, ni vizuri uoge, ama kama umechoka kuoga tawadha kisha uende ukalale. Hilo ni jambo bora zaidi. Kwa sababu gani ukifanya hivyo? Fayarji'u ilaihi quwahu, kwa sababu ukifanya hivyo baada ya tendo la ndoa ukaenda kuoga ama ukatawadha, basi nguvu yako itarejea. Fayarji'u ilaihi quwahu, nguvu itarejea, utaweza hata kurudia tendo la ndoa na mke wako. Na hii ndio maana leo hii unakuta watu wengi wanashindwa kurudia tendo la ndoa na wake zao, kwa sababu baada ya tendo la ndoa haogi wala hatawadhi. Baada ya tendo la ndoa mtu anajibwaga, ndio maana baadaye anashindwa kurudia tendo la ndoa na mke wake. Kwa hiyo ni vizuri uoge baada ya tendo la ndoa au utawadhi kisha ulale. Fayarji'u ilaihi quwahu, kufanya hivyo kutarejesha nguvu yake. Anasema waliyahdharu lharaka wariyadha aqibahu, wariyadhata aqibahu, na ajiepushe mtu na harakati pirika baada ya tendo la ndoa, wariyadha na mazoezi. Yani sio baada ya tendo la ndoa tu unaingia kazini, au baada ya tendo la ndoa unaanza kufanya mazoezi. Ujiepushe na hali kama hizo. Kwa nini? Fa innaha madharatun jidda, kwa sababu kufanya hivyo kuna madhara makubwa. Kufanya hivyo kuna madhara makubwa, yani kufanya mazoezi baada ya tendo la ndoa au kuelekea kazini kuanza pirika pirika baada ya tendo la ndoa, kufanya hivyo shekhe anasema kuna madhara makubwa. Kwa hivyo hizo zilikuwa ni auqatul jimaa wa anfa'uhu wa ajwadhuhu, zilikuwa ni nyakati za tendo la ndoa ambazo zina manufaa zaidi na ni nzuri zaidi kwa maelezo ya shekhe. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.